Hiyo siku hata kutoka tu hivi nje ya klabu hivi, hata sikuenda mbali, tukapata mmoja akaitana kuitana, sister huyo best yangu akamwonyesha aje, "Unaniita mimi?" Akamwambia hapana, huyo. Akakuja kama ameniambia, "Silo, umeangukia, kuna gari iko hapa, ndio hii gari inataka inakutaja." Nikamwambia, "Hii dinga yote inakutaja hapo, unaenda kuangukia kichele." Nikamwambia sawa, naanzaje? Akanipeleka na rada, weenda ukifika hapo uanze kwanza unamuuliza bei, ndio ajue sifa, ndio ajue sifala. Muulize "Hey, rada ni ngapi?" Hivyo ndio uende uanze. Nikamwambia sawa. Simi nikajitoa hapo nikaenda kwa dirisha, akakuwa ameshukisha kioo, akaniuliza, akaniambia, nikamuuliza mambo, akaniambia poa. Nikamuuliza ngapi, akaniambia panda twende, ni unataka ngapi? Nikamwambia wewe unafika ngapi? Akaniambia mi nafika kapa 10. Eh, kapa 10! Na mi tangu nikuje mboka sijaipata hata bob. Mi nakujanga tu vako ya wasee, mi nakulanga tu vako.
Lakini hapo unaangukia kapa 10.
Ai, nikaona hii kapa 10, wacha niingie nayo. Nikamwambia ni sawa. Ai, sasa hiyo ilikuwa ni tunaenda kwa nyumba kwake. Nikamwambia haina shida.
Na wewe ulikuwa ushaienda kwa nyumba ya mtu?
Sijawahi. Sasa si mi unaona nimetoka from club juu, nimeteremka na tukaangukia juu nilikuwa nateremshwa sasa nje, nianze kukula vako za nje. Hivyo ndivyo nishachukuliwa na huyo wadinga kama tumeenda. Mimi nikaenda nikaambia beste yangu, we, mimi nimeangukia na dai tunaenda kwake nikapa 10. Akaniambia iko sawa, we ishia. Mimi nikapanda tukaenda. Tukiwa tu hapo anaongea kupua kupua. Tukaenda sasa, gari ilikuwa black tinted, akapandisha vioo zake zote. Tukaenda, ilikuwa around kitu saa 8:30. So venye tulienda, mi nilisikia tuko kwa boma ya msee. Unaona sasa uendi ukiangalia mahali venye kunakaa. Kumbe tumeipelekwa wapi? Ati ni Lang'o. Mi kufika hapo ni nyumba iko tu Lang'ata peke yake. Kufika huko nikaangalia huku nikaona hii ni home ya msee, poa tu iko sawa. Nikaingia, kafungwa mlango, nikaingia, piga perozi perozi ndani. Unajua ile unaingianga kwa nyumba ya mtu unasikia nywele imesimama. Kuna tu venye unaingianga, unajua ukikuwa tu mgeni kwa nyumba ya mtu kuna venye utafeel ka kitu fulani. Kwanza mahali panafanyika kitu si ya kawaida, unasikia tu kuna kitu imehappen. Nikasikia ai, roho yangu imekataa. Sasa nashikwa.